Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo katika habari za Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa watoa wito kwa Angola kutowarudisha wakimbizi wa DRC kwa nguvu. Ubebeanaji mimba wageuza watoto kuwa bidhaa. Na ndoa za utotoni za pungua. Hiyo ni ripoti ya UNICEF. Karibu na tuwe sote. Hujambo na karibu katika habari za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu jijini New York kupitia YouTube channel yetu UNNews Kiswahili. Mimi ni Patrick Newman na tuanze habari zetu. Hali ya mapigano kwenye eneo la Kasai nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC inatishia usalama sio tu kwa wakazi wa eneo hilo bali pia wakimbizi waliorejeshwa kwa nguvu kutoka nchini Angola. John Kibego na taarifa kamili.
Ukosefu wa usalama umezidi kugubika eneo hilo ambako majeshi ya serikali yanapambana na uasi huku mapigano ya kikabila nayo yakishamiri. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linasema hali hiyo inatishia kutumbukiza eneo hilo katika ghasia mpya. UNHCR imenukuu wafanyakazi wake huko Tshikapa, kilomita 60 kutoka mpaka wa DRC na Angola, wakisema kuwa ghasia hizo zimesababisha wakimbizi waliorejea kutoka Angola washindwe kurejea kwenye makazi yao. Wakimbizi walikimbilia Angola ambako katika siku chache zilizopita wakimbizi 530 wamerejeshwa kwa nguvu, huku wengine wakisalia kuishi kwenye misikiti na makanisa. Aikaterini Kitidi ni msemaji wa UNHCR Geneva, Uswisi.
UNHCR also believes that returns are not yet possible in a safe, dignified and sustainable manner, since peace and security are lacking.
UNHCR inaamini kuwa huu si wakati mwafaka kwa wakimbizi kurejea kwa usalama, kwa utu na kwa njia endelevu, kwa kuwa hakuna amani na usalama kwenye makazi yao.
UNHCR urges the Angolan authorities to refrain for further forcible returns of Congolese to their country.
Tunaisihi Angola ijizuie na hatua ya kulazimisha wakimbizi wengine zaidi kurejea DRC.
Should conditions change, UNHCR stands ready to assist the authorities in DRC and Angola in voluntary repatriation discussions.
Iwapo hali itabadilika, tuko tayari kusaidia Angola na DRC kujadili njia ya kurejea kwa hiari.
Ongezeko la kasi ya matukio ya wanawake kuingia makubaliano ya kubebeana mimba linatishia haki za watoto, ameonya hii leo mtaalamu maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu biashara ya unyanyasaji wa watoto. Assumpta Massoi na taarifa kamili.
Akiwasilisha ripoti yake mbele ya Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa hii leo huko Geneva, Uswisi, Bi Boer-Buquicchio amesema tishio hilo linazingatia ukweli kwamba kimataifa hakuna haki ya kuwa na mtoto na hivyo mbebaji na mbebewaji mimba wanaweza kuingia katika mvutano. Amesema katika mazingira hayo watoto wanaozaliwa kupitia mfumo wa ubebeanaji mimba haki zao zinakumbwa na kizungumkuti, hasa kwenye nchi ambako ubebeanaji mimba hufanyika kibiashara na mtoto kugeuzwa bidhaa. Mtaalamu huyo amesema iwapo mwanamke amebeba mimba analipwa ujira kwa kazi hiyo au mtu aliyeratibu mpango huo, hiyo ni biashara ya mtoto kwa mujibu wa sheria za haki za binadamu za kimataifa. Kwa mantiki hiyo, ametaka kuwekwa kwa mifumo ya kusimamia biashara hiyo ya ubebeanaji mimba kwa kuwa wahusika wataendelea kuhama kutoka eneo moja hadi jingine ili kukidhi matakwa yao, huku haki za mtoto zikiendelea kusiginwa, akisema.
States, regardless of their perspectives on surrogacy, must create safeguards to prevent the sale of or traffic in children in that context.
Serikali, bila kujali mtazamo wao kuhusu kitendo cha watu kubebeana mimba, ni lazima ziweke mifumo ya kuzuia biashara au usafirishaji wa watoto kwa minajili hiyo.
Punde tunakuletea habari kutoka mashinani, ambako leo tunakwenda nchini Tanzania kukutana na kijana alioshiriki katika kongamano la kimataifa la vijana mwaka 2018. Je, aliporejea nyumbani ana ujumbe gani kwa vijana wenzake? Usiondoke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Tunaendelea na habari za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu jijini New York kupitia YouTube channel yetu UNNews Kiswahili. Mimi ni Patrick Newman. Idadi ya ndoa za utotoni inazidi kupungua. Hii ni kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF katika takwimu mpya zilizotolewa hii leo. Flora Nducha na taarifa kamili.
UNICEF imeongeza kuwa mataifa kadhaa yameshuhudia kasi ya ndoa za utotoni ikipungua na kutoa taswira kuwa kwa ujumla idadi ya wanawake walioozwa wangali watoto imeshuka kwa asilimia 15 kutoka mtoto mmoja kati ya wanne hadi mtoto mmoja kati ya watano katika mwongo uliopita. Akigusia hatua hiyo, mshauri mkuu wa jinsia wa UNICEF Anju Malhotra Amesema wanaoathirika zaidi ni watoto wa kike, akiongeza kuwa endapo msichana akilazimishwa kuolewa angali mtoto anakabiliwa na athari. Nafasi yake ya kumaliza masomo inapunguka, huku nafasi yake ya kunyanyaswa na mumewe huongezeka, hupata shida wakati wa ujauzito na kuna athari za kijamii na uwezekano wa kuwepo mzunguko wa umaskini. Takwimu mpya za UNICEF zinaonyesha kuwa idadi ya wasichana walioozwa wakiwa watoto ni takriban milioni 12 kwa mwaka, ikiwa ni chini kwa kiasi cha ndoa milioni 25 zilizokuwa zinatarajiwa ukilinganisha na kiwango cha miaka 10 iliyopita. Hata hivyo, ili kuweza kukomesha tabia hii ifikapo mwaka 2030, UNICEF inasema juhudi zaidi zinahitajika.
Na sasa ni wakati wa mashinani. Karibu.
Habari, naitwa Pascal Masalu, balozi wa Malengo Endelevu na mmoja kati ya washiriki wa mkutano wa vijana wa ECOSOC nchini Marekani. Jambo kubwa ambalo tumejifunza ni kuhusu masuala mazima ya ajira na kwamba ajira ni changamoto ulimwengu mzima. Pia tumeona kwamba kila mmoja kama kijana yeye mwenyewe achukue hatua stahiki kuweza kuona namna gani tatizo hili tunalipunguza, lakini pia ni wito wetu kwa serikali kuendelea kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya vijana kuweza kufanya kazi vizuri. Nashukuru sana.
Kwa habari hiyo kutoka mashinani ndivyo nahitimisha habari kutoka Umoja wa Mataifa. Tukutane tena hapo kesho kwa habari nyingine kutoka Umoja wa Mataifa. Mimi ni Patrick Newman na kutakia amani na heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.